Hello, mambo vipi? Kama ni mara ya kwanza unaangalia video hii, mimi naitwa Dennis Magessa na hii ni YouTube channel yangu. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe, tafadhali unaweza ukafanya hivyo, lakini unaweza kushare, unaweza kucomment. Kikubwa cha msingi kabisa unaweza kulike. Hakikisha una like video hii kwa sababu ukilike video hii mimi napata nafasi ya kujua wangapi tupo pamoja na namna gani niendelee kufuatilia nafasi hizi za kazi nikashare na nyinyi pamoja. Kwa hiyo jambo la msingi kabisa hakikisha umelike video hii. Kama wewe ni mdau wangu na mtu wangu wa nguvu kabisa ambaye unanifuatilia toka nimeanza, hakikisha una like video hii. Okay, bila kupoteza muda, hii ni sehemu ya tatu katika zile nafasi tatu za kazi. Kama umekuwa ukinifuatilia huko nyuma, basi iko video ya kwanza ambayo tumeonyesha nafasi ya kwanza ya kazi, lakini tukaja tukaonyesha nafasi ya pili ya kazi, na sasa hivi nafasi ya tatu na ya mwisho ya kazi ambayo zipo hapa. Uzuri wa kazi hizi ni kwamba unaweza kuomba maombi ukiwa sehemu yoyote, wanakugharamia visa, lakini pia wanakugharamia tiketi ya usafiri. Hii ni fursa kwako wewe ambaye unatamani kufanya kazi ughaibuni. Yes, nafasi hii inapatikana katika tovuti rasmi ya serikali ya Canada ambayo ni Job Bank, ambayo nimekufundisha mara nyingi kuhusu tovuti hii. Na kazi hii ni kitchen helper, yani msaidizi wa jikoni. Utakuwa unasaidia mambo yote ya jikoni, unasaidia wapishi, unasaidia na mambo mengine. In short, of course ni vile vitu vyote vinavyohusika jikoni, kuosha vyombo, kusimamia masuala yote ya vifaa vya kazi na vitu kama hivyo. Kazi hii haina mwanamke, haina mwanaume, wote wanaweza kufanya kazi hii. Na uzuri wa kazi hii ni kwamba, kwa hiyo kwa wewe unaonifuatilia, kama uko interested na kazi hii basi usitoke, tarudi. Okay, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, nimerudi tena, naitwa Dennis Magessa. Kama bado hujasubscribe unaweza ukafanya hivyo, lakini unaweza ukashare, unaweza ukacomment. Jambo la msingi na kukumbusha tena, hakikisha umelike video hii. Yaani hata kabla ya kuangalia, gonga like yako hapo, mtu wangu wa nguvu, kwa sababu unavyogonga like mimi napata nguvu ya kujua wangapi tupo pamoja na ninazidi kuangalia nafasi za kazi ili tuweze kuzifanyia kazi. Kwa hiyo bila kupoteza muda kabisa, twende tukacheki nafasi hii ya kitchen helper ambayo ni msaidizi wa jikoni. Tuangalie details zake na vitu vyote vya msingi ili tuone tunaweza kufanya vipi maombi. Kama nilivyokuambia, kazi iko katika tovuti rasmi ya serikali, official website ya Canada, Job Bank, na nimekufundisha mambo mengi kuhusu actual tovuti hii. Kwa hiyo bila kupoteza muda tunaweza tukaangalia chap chap kwa haraka vigezo na vitu vingine ambavyo vinahusiana na kazi ya usaidizi wa jikoni, kitchen helper. Hapa tunaona kabisa tunaambiwa ni kitchen helper, usaidizi wa jikoni, lakini tuna verified, maana yake hii kazi iko verified, lakini tuna posted on August hiyo 17th 2023, sawa eh? Kwa hiyo kazi hii imepostiwa ni majuzi tu, bado mbichi kabisa. Kwa hiyo ni nafasi yako kubwa kabisa wewe kuwahi nafasi hii. Okay, na walioposti ni hawa Milestones, hatuelewi ni kampuni ni nini, lakini we guess kwamba ni hotel. Okay, tunaweza tukafuatilia mambo mengine. Hii ni location ambayo tunaiona hapa, kazi ipo, lakini pia tuna kiwango cha mshahara kwa saa, lakini pia tuna masaa ya kufanya kazi. Kiwango cha mshahara kwa saa ni dola 15, lakini una masaa 35 ya kufanya kazi kwa wiki. Nafikiri sasa hivi sitakuwa na base sana kwenye kiwango cha dola. Nimeshakufundisha namna ya kuangalia rate, kwa hiyo unaweza ukanapiga mahesabu mwenyewe dola ngapi kulingana na dola inavyobadilika kila wakati. Kwa hiyo muda mwingine inabidi tusitamke hizo, utafanya mahesabu yako mwenyewe. Yes. Lakini pia tunaambiwa hii ni permanent employment full time, maana yake hii ni kazi ya kudumu, sio part time, sio kazi ya muda. Chini hapa anatuambia day, evening and weekend. Ujue kabisa kazi hii utafanya kawaida siku za kazi, lakini utafanya usiku pia, lakini utafanya weekend, inategemea na ratiba. Lakini kama kuna overtime maana yake utalipwa. Overtime ni kuzidisha muda wako wa ziada. Hapa tunaambiwa start as soon as possible. Okay, maana yake hii kazi ukishachaguliwa inaanza mapema iwezekanavyo, kwa hiyo lazima ujiandae na safari pia. Yes, hapa kuna 4 vacancies, maana yake ziko nafasi 4 za kazi. Okay, chini kama kawaida verified, lakini hapo chini tuna Job Bank na hiyo namba. Ngoja tuangalie overview hapa, anatuambia lugha language ni Kiingereza. Kwa hiyo hakikisha kama unataka kazi hii uwe na ufahamu wa Kiingereza basi at least cha kuwasiliana na kuongea na kuelewana. Lakini tuna education, elimu, anasema no degree, no certificate, no diploma, maana yake hawahitaji elimu yoyote ya ngazi ya juu. Lakini tuna ujuzi, experience, wanasema will train, maana yake utakuwa trained. Hapa ndo napenda kusisitiza sana, umeambiwa ujuzi utatrainiwa. Kwa hiyo usiweke vitu vingi kwenye CV yako, hakikisha CV yako inakaa general kwa sababu ujuzi utafundishwa. Okay?
Ngoja tucheki responsibilities, majukumu ambayo anatuambia task ni kazi. Hizi ni kazi ambazo utaenda kuzifanya, kwa hiyo kuwa makini nasikiliza hizi kazi kwa sababu ndio utakuwa unazifanya ukiwa huko, okay? Tunaambiwa clean and sanitize items such as dishwashers, match, carts and waste dispose units, okay? Hii ni kusafisha vitu kama vile mikeka, kuosha vikontena, kuosha vitu vya kutupia uchafu, dispose unit, okay? Then tuambie operate dishwashers to wash dishes, glassware and flatware, okay? Hii ni kutumia mashine za kuosha vyombo kama glasi na vitu vingine ambavyo viko jikoni. Lakini tuna sanitize and wash dishes and other items by hands. Okay, hii ni kusafisha na kuosha vyombo na vitu vingine kwa kutumia mikono. Then tuna score pots and pan, hii ni kuosha masufuria, mahotpot na vitu vingine. Lakini tuna clean and sanitize kitchen include workspace, cupboard, storage areas. Of course ni kusafisha jikoni ukijumuisha sehemu za kazi, makabati, sehemu za kuhifadhia vifaa na vitu vingine. Then tuambia handle and store cleaning product. Okay? Hii ni kushughulika na kuhifadhi bidhaa za kusafisha, za usafishaji actually. Lakini anatuambia receive and pack and store supplies in refrigerators, freezer, cupboard and other storage areas. Hii ni issue ya kupokea, kupakua, kuhifadhi vifaa kwenye majokofu, mafriza, makabati na sehemu zingine za kuhifadhia vitu. Lakini tunaambiwa remove kitchen garbage and trash, kuondoa takataka za majikoni na kwenye sehemu za uchafu. Lakini tuna sharpen kitchen knives, hii ni kujua kunoa visu. Lakini tuna sweep, mop, wash and polish floor. Okay, hii ni kusafisha, kuosha na kung'arisha sakafu. Lakini tuna wash, peel and cut vegetable and fruits. Hii ni kuosha na kukatakata mboga pamoja na matunda. Hapa tuna additional informations. Hizi ni taarifa za ziada, nazo ni za kuwa makini pia. Anasema work conditions and physical capability, na kufundisha kila siku ni hali yako ya uwezo wa kimwili. Then anasema fast paced environment, haya ni mazingira ya haraka haraka ya kazi, yani kuendana na kazi na mazingira na muda. Lakini pia anasema physical demanding, hii ni mwili wako binafsi kuwa na afya, kuwa kamili, kuwa fit physical kabisa. Pia anatuambia repetitive task, hizi ni kazi za kujirudia, unajua jikoni ni kuosha vyombo, kusafisha jikoni na vitu vingine kama hivyo. Stand for extended periods, kusimama kwa muda mrefu. Work under pressure, kufanya kazi chini ya shinikizo, yani unakuta saa nyingine orders ni nyingi, vyombo ni vingi vichafu na kazi zinabidi zifanyike kwa wakati. Kwa hiyo ile uwezo wako wa kuhandle kazi ukiwa na shinikizo, yani kukiwa na ule uharaka, lakini ukaweza kuhandle na kumanage kufanya kazi kwa wakati. Lakini tuna weight handling up to 9 kgs. Hii ni uwezo wako wa kubeba uzito zaidi ya kilo 9. Sasa sidhani kama kuna mtu anashindwa kubeba uzito zaidi ya kilo 9. Hiyo ni kazi ambayo nafikiri kila mtu ana uwezo. Pia anatuambia personality suitability, utoshelevu wako binafsi. Lakini tuna reliabilities, kujitegemea we mwenyewe. Lakini tuna team player, hii ni kufanya kazi pamoja na wenzako kwa ujumla. Okay, baada ya kujiridhisha na kuona kwamba nafasi hii ya kazi inakufaa, then unashuka chini. Kumbuka nilikwambia ukiona ile duara ni kazi ya worldwide, maana yake mtu wote duniani anaweza kuomba kazi hii, nikiwa namaanisha kwamba ina visa sponsorship, yani vibali vya kufanya kazi nchini kwao, lakini pia itakuwa na usafiri. Ukicheki hapa chini wanakuambia advertise until tarehe 16 mwezi wa 9. Kwa hiyo unaweza kufanya maombi mpaka tarehe 16 mwezi wa 9 ndo maombi yatafungwa. Ndo maombi yatakuwa yamefungwa. Nilikufundisha namna ya kufanya maombi, kuna show how to apply. Ukibonyeza show how to apply, email itakuja ya mwajiri, then unaanza kufanya maombi. Nafikiri kila mtu anafahamu sasa namna ya kufanya maombi. Unaingia kwenye email yako, either unatumia Yahoo, either unatumia Hotmail, either unatumia Gmail, whatever unayotumia wewe, unaingia kwenye Gmail, unaingia kwenye Yahoo, unaingia kwenye Hotmail, unatuma. Hakikisha umeweka cover letter, hakikisha una CV yako, kwa sababu hivi ni vitu vya muhimu na vya msingi sana. Usifanye maombi bila kuweka cover letter, usifanye maombi bila kuweka CV. Kama bado hujui kuandika CV, kama bado hujui kutengeneza cover letter, ni check namba yangu inapita hapo chini, nitakusaidia namna ya kufanya. Lakini kama pia hujui namna ya kutuma maombi, unaweza ukanicheki hapo chini pia nikakusaidia namna. Hakikisha unafanya kitu ambacho unakijua, usiandike tu CV ambayo unaijua wewe. Hakikisha CV iko katika mfumo wa kimataifa. Kama uelewi, tafadhali ni check namba yangu inapita hapo chini, nitakusaidia namna ya kufanya. Lakini vile vile kwenye cover letter, hakikisha umeandika cover letter kama inavyotakiwa kwenye mfumo wa kimataifa, usijiandikie tu tafadhali. Kama uwezi, ni cheki, kuna namba hapo chini, nitakusaidia namna ya kufanya. Lakini kwenye maombi pia kuna utaratibu wa kutuma maombi, usitume tu, fuata utaratibu.
Okay, mpaka kufikia hapo mimi sina mengi. Hii ilikuwa ni sehemu ya tatu katika zile nafasi tatu za kazi, na hii ndio ilikuwa nafasi ya mwisho ya kazi, lakini bado tunaendelea kuangalia nafasi nyingi za kazi. Kwa hiyo kazi yangu ni kila siku kuangalia fursa za kazi zinazotoka na kukusogezea wewe karibu. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kama bado ili uweze kunifuatilia, lakini hakikisha una like pia, kwa sababu ukilike unanipa mimi nafasi ya kuendelea kutafuta nafasi nyingi za kazi kwa ajili ya kukusogezea wewe mdau. Kwa hiyo hakikisha una like video hii, yani kabla hata hujaanza chochote gonga like yako ili nione kama tupo pamoja. Kwa hiyo mimi naitwa Dennis Magessa, bye.